Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza kabisa napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Uliponiambia siku ile kwenye simu kwamba una safari yako ya kwenda Angola, lakini utakapokuja utapita hapa Chato, na kweli umethibitisha hilo kwamba umetoka safari yote karibu masaa 3 na kitu, umepita Angola, umepita Zambia, umepita wapi, hukuteremka, umekuja kuteremkia hapa Chato. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hii inadhihirisha ni kwa namna gani wewe Mheshimiwa Rais na wananchi unaowaongoza, wananchi wa Uganda, mnavyothamini na kupenda urafiki wa nchi hizi mbili, wa Tanzania na Uganda. Mheshimiwa Rais Museveni alipokuwa akieleza hapa, ameeleza historia. Ameeleza historia ndefu ya tangu mwaka 1886. Mji wa Bwanga, Mheshimiwa Rais, ukitoka hapa ukaenda kidogo unaelekea Mwanza, ni karibu kilomita 30-40 kutoka hapa. Na hapa wapo wananchi wa Bwanga pia. Na ndio maana umeona umekushangilia kwa sababu ni jirani. Bwanga iliyokuwa inazungumzwa kwenye historia na wakoloni na wazungu waliofika hapa. Lakini umeeleza pia historia ndefu ya miaka mingi ya mataifa haya mawili. Ukaja ukamalizia na historia ambapo kazi kubwa aliyoifanya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kushiriki na wananchi wa Uganda katika kuikomboa Uganda katika vita vya Idi Amin. Ninafahamu Mheshimiwa Museveni ulikuwa kama mtoto wa Nyerere. Ikulu pale ulikuwa unaenda ni kama unaenda tu sokoni. Nyerere alifanya makubwa na alikupenda sana. Kama wapo watu ambao ni wafuasi wazuri wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage, kama watatajwa wachache, wewe lazima utakuwepo. Tunakushukuru kwa kuendelea kuienzi heshima hii iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunakushukuru pia kwa siku zote unapokuwa karibu na wananchi wa Tanzania. Nakumbuka hivi karibuni mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere aliugua ghafla wakati akiwa nchini Uganda mwezi Juni 2019. Mheshimiwa Museveni, ulifanya juhudi zote katika kuhakikisha anapata matibabu kwa haraka na akatibiwa mama yule, na ukatoa ndege ya serikali ya Uganda, Uganda Airlines, ikamleta mpaka Dar es Salaam. Tunakushukuru sana. Ni wachache sana binadamu wanaokumbuka wanakotoka, na hasa wanasiasa. Kwa hiyo umetusaidia sana Mheshimiwa Museveni kutukumbusha sisi wanasiasa tukumbuke yale mema tunayofaniziwa na wale waliotufanya tufike hapo. Nakumbuka pia wakati wa tetemeko kule Bukoba ulitusaidia. Wakati wa kivuko cha MV Nyerere kilipozama ulikuwa pia wa kwanza kutuunga mkono. Kwa hiyo kwetu sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Museveni, tunakuona ni ndugu yetu na ni ndugu yetu wa kweli.
Nakumbuka katika harakati zako za ukombozi wa taifa la Uganda ulikaa sana maeneo ya Karagwe, Mirongo kule, Kyerwa na kadhalika. Na ninaambiwa hata watoto wako wote karibu wote umewazalia Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imekubariki pia kwa watoto. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati kwamba kuja kwako hapa Chato kwa niaba ya Tanzania tunakushukuru sana mzee wetu. Tunakushukuru, na sisi kwetu hii tunaiona ni heshima kubwa. Tanzania na Uganda kwa kipindi kirefu zimekuwa na uhusiano mzuri sana. Ukiachia mbali katika kipindi kifupi ambacho nimekitaja cha miaka ya 1970 hadi 78, wakati nchi ya Uganda ilipokuwa chini ya uongozi wa Idi Amin. Wenye kufahamu vizuri historia wanakumbuka kuwa zamani kabla ya kuja kwa wakoloni, tawala za kimila za Buganda kwa upande wa Uganda na Karagwe kwa Tanzania pia zilikuwa na mahusiano mazuri. Lakini pia wakati wa ukoloni, hususan baada ya vita ya kwanza vya dunia, nchi zetu mbili pamoja na Kenya zilikuwa chini ya himaya moja ya Uingereza. Huu ni uthibitisho mwingine wa uhusiano wa kindugu na wa kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Lakini uhusiano wetu uliimarika zaidi baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru na hasa baada ya Mheshimiwa Rais Museveni kushika hatamu ya uongozi nchini Uganda. Umekuwa kiungo muhimu cha kuendeleza undugu, urafiki na ujirani mwema kwa kushirikiana na viongozi wa awamu mbalimbali wa Tanzania. Sina hakika kama hiyo imetokana na yeye kusoma hapa nchini, lakini ukweli ni kwamba inatokana na mapenzi ya dhati yako wewe Mheshimiwa Museveni kwa Watanzania. Kutokana na uhusiano huo mzuri tulionao, nchi zetu zimeweza kunufaika kiuchumi, na swala ambalo umelisisitiza sana Mheshimiwa Rais. Biashara kati ya Tanzania na Uganda mwaka 2018 ilifikia shilingi bilioni 358.697 kutoka shilingi bilioni 178.191 mwaka 2015. Aidha, Uganda ina miradi ipatayo 22 ya uwekezaji nchini yenye thamani ya dola za Marekani milioni 143.25 ambayo imetoa ajira ya watu wapatao 2230. Vile vile Uganda imekuwa ikipitisha baadhi ya mizigo yake kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mwaka jana wa 2018 Uganda ilipitisha takriban tani 188,591. Ni wazi kuwa takwimu hizi bado ni ndogo, lakini nina uhakika kadiri mambo yanavyoenda na kadiri uchumi wa nchi hizi mbili unavyoendelea kupanda juu, mizigo sasa itaongezeka itakayokuwa inasafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Unakumbuka Mheshimiwa Rais, tumeshafanya ukarabati wa reli yetu kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini tumeshafufua pia meli ya kubeba mabehewa ya kwenda Uganda. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukapakia mizigo yako kwenye makonteina kutoka Uganda ukapeleka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Unapotoka kule unapitisha, inafika Mwanza kwenye meli, yanapitiliza kwenye treni, yanaenda moja kwa moja kwa Mwanza mpaka Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri njia hii pia ni fupi. Kwa hiyo nachomekea hilo Mheshimiwa Museveni, ukawaeleze wafanyabiashara wa Uganda, hii ni njia Fupi na ni njia mbadala ya kusafirisha bidhaa ambayo gharama zake zitakuwa ni chini, na tumebadilisha mambo mengi ikiwa ni pamoja na vituo vingi vingi vya kuchekiwa mara hapa tumevipunguza ili kufacilitate biashara ya ndugu zetu Waganda wanapotaka kusafirisha mizigo zao. Lakini pia Mheshimiwa MUSEVEN, tumeanza ukarabati wa meli MV Victoria na meli zingine zilizokuwa zina operate katika ziwa Victoria. Lakini tumeanza kutengeneza meli nyingine kubwa. Tumetenga zaidi ya bilioni 152 za kukarabati meli 5 na kununua meli mpya. Meli hii haiwezi kazungukia tu Mwanza. Meli hii katika kujenga uchumi ndani ya nchi zetu tatu. Na bahati nzuri Uganda mna asilimia 40 kitu ya ziwa Victoria, Tanzania asilimia 51 na Kenya asilimia 5. Ili ziwa hili Victoria liweze kuleta faida ya Watanzania, Waganda na Wakenya na wananchi walio ndani ya Afrika Mashariki, meli hizi zitakuwa zinasafiri kutoka Mwanza inaenda Kisumu, inaenda Uganda, inaenda Bukoba, na wananchi wafanye biashara. Na watakapofanya biashara ndio utajiri unakuja miongoni mwa wananchi wetu katika nchi hizi mbili. Sambamba na biashara na uwekezaji, tunashirikiana pia katika kutekeleza miradi ya maendeleo, ukiwemo mradi wa kuzalisha umeme wa Mlongo Kigagati, pamoja na mradi mkubwa wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga kwa gharama ya dola za Marekani bilioni 3.5. Ni kweli Mheshimiwa, napenda nirudie tena kukushukuru sana, na nitakushukuru kwa niaba ya Watanzania. Ulifanya maamuzi makubwa na magumu, ukaamua bomba hili lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1440 lipite Tanzania hadi bandari ya Tanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.